Hii œuvre hapa hivi tunaona ni art sable, ni michanga hii unaona hapa. Hii huku ni Afrique, na ndani ya Afrique piko ngoma, piko mikono. Hii mikono iko napiga ngoma, na hapa chini piko njiwa inabeba liani. Alo, hii Afrique hapa tuanze kwa ngoma. Hii ngoma yamaanisha kugisi batu bapiga ngoma, maana ni kuita batu kote kunapigiwa ngoma ni pale kwenye kuna kwaka amani, ndio kuna kwa wapiga ngoma. Tuenda ku njiwa. Hii njiwa inabeba liani. Hii njiwa inabeba liani inamaanisha maana hii liani, njiwa ikibeba liani kama ni chakula inaenda kupartager kubenzake, ama kama ni liani tu simple inaenda jenga nyumba mwenye batavivre batu ya mingi. Ile non symbole ya amani.
Jinsi mnaona hapa kuko manyama za mingi, hakuna nyama yenye inaendana na mwenzake, na jinsi ziko hapa zote ziko zinatembelea fasi moja, inaonyesha combien de fois zinashirikiana kwa juu zote ziko mcortège moja.
Huko nyama gani na gani?
Na
Esikize nyama gani na gani?
kuko simba, kuko antilope, kuko girafe, kuko elephant na kuko tigre. Sasa hizi nyama jinsi ziko hapa, tukiangalia mzuri maisha yenye tuko tunaishi leo, tuicompare kwanza ama tutie kwanza hii nyama en réalité, hakuna siku yenye utaonaka huyu bwana na huyu banatembea pamoja. Okay, ilikuwa avant wakati Mungu aliumba dunia, zilikuwa pamoja, zilikuwa nakula pamoja, zilicheza pamoja. Lakini wakati mwanadamu alipoumbiwa akaleta kitu kibaya dunia, na ikakuwa sasa vile ndio yenyewe inaleta tabia mbaya dunia. Kulizaliwa chuki, na hiyo chuki kaka naleta pamoja mavita zenye zishaanza kuwa leo, maviolence, mavifo. Sasa tukishangalia muhimu Uvira yetu tuko na makabila za mingi sana, na zile makabila za mingi hazitembeaki kwa nia moja. Jinsi tunaona présentation hizi manyama, uko nasikia sheba fulani atupatanaki na watu fulani, ijapokuwa tukishasema tuungane itasogeza Uvira yetu kuenda mbele. Pour que tuungane shebote na pour que tena amani ikuwe mu Uvira yetu, inatupasha tukuwe na kitu hiki kimoja, amani na umoja. Banasema umoja ni nguvu, na pour que amani ikuwe il faut kukuwe umoja.
Jambo wa ndugu, mie niko mbele yenu, ninaitwa Ekiochi Amisi Jean. Jina yangu ya kazi wananitaka John Nat, na wengine wananitaka Rambo. Oh. Je suis devant vous pour vous exposer mon œuvre d'art. Mon œuvre intitulée La RDC. La RDC. Hapa munaona hii tableau, kuko majiwe, kuko mti, mizizi iko majiwe. Ni mti ya mnene, napasha tosha matawi ya mnene na mayani ya kufunga, lakini vide ziko za bo chini epi ni eke ya kwanza nasema juu ya Ndatia chini, niko na sauti itafika ku inasumbua hii. Ya kwanza ndasema juu ya mizizi na majiwe, racine guerre, différents conflits mwinchi yetu ya RDC, tuerie, vifo iko mingi sana mwinchi yetu, haine, chuki iko mingi sana mwinchi yetu. Or nchi yetu ni mkubwa, ni ya munene sana. Nchi yetu inaweza lea nchi za mingi. Stigmatisation, accusation, peur et discrimination. Nda expliquer buchonganishi iko mingi musie muba autorité mumakazi tofauti, entre sie ba artiste, entre nous jeunes, tunaweza kuwa tuko en huis clos tunaongea hiki si
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, John. Sois un peu souple parce que nous travaillons en fonction du temps.
d'accord. Okay, ya pili muti.
Donc mikokotano. J'espère que mnanielewa. Wengi hawataki maendeleo ya nchi yetu, vijana wengi wakimbia. Hasa wanani wataijenga nchi yetu? Juu sai President Tshilombo, oui, donc akichoka, donc piko kijana weko pale anaweza récupérer place yake. Sasa vijana wako nakimbia, wanani ndo ataijenga nchi yetu? Wanani ndo ataremplacer Tshilombo?
Tuishi ndani ni mkongomani sasa vile mimi hapa, na mnaona sasa ni papa mwenyewe ako na watoto mbili ngambo na ngambo kumgonga na babebi, maana vita na selon na question ya banatuambia tuchore dessin yenye iko nasema kwa juu ya kutafuta amani, si vile nadhani mwote mko Wakongomani mnayewe vinakuwa natupitia mwa hii nchi yetu sana, tunavivivre sana. Tuulizane bandugu, tuko msio wote watu kwa tunaanza kuwa amani na risasi ngali nalia mwinchi. Tuulizane tu sakisi huyu ni sakisi, hii ni moto iko nyuma yake, ni mtu anakimbia vita. Sakisi tunaona kule Manoro Kivu kule watu wanakimbiaka.
Hapa tunaona nyota 54. Hizi nyota zinamaanisha pays zote za Afrika. Hapa tunaona njiwa. Hii njiwa inamaanisha upendo wa Afrika. Hapa tunaona love. Hii love inamaanisha upendo, tusiwe na ubaguzi.
Saa gisi anasema njiwe na maanisha amani, love na maanisha upendo.
Na hapa tunaona mwangaza. Hii mwangaza inamaanisha amani.
Ndiye baba wa Wakongomani wote.
Basi.
Na
Ok, nous continuons, s'il vous plaît.
Takusaidia.
ama niongea na kinywa tu. Na hii drapeau mnaona hapa, hii drapeau, acha niongee na kinywa.
Na kinywa tu ndiko naongea baba.
Ok, tuendelee, tukuwe souple, tuganye temps. Hata kupania micro.
So.
Hii drapeau mnaona hapa inasignifie mama wa Wakongomani wote. Hawa watoto ambao mnaona hapa ni watoto wenye kupana mikono. Hawa inamaanisha ni Wakongomani. Na hii rouge mnaona hapa inamaanisha conflit au N na N yenye naishi Mkongo. Hapa katikati tunaona mtu mzima ambaye anakuja kuachanisha. Hawa ni watoto ambao walikuwa wakigombana, ni Wakongomani wote. Lakini kama huyu mama alikosa, alienda kwa Wakashindwa kupatana, ilibidi aombe msaada kwa jirani ili apate kuwapatanisha. Na baada ya conseil ya huyu jirani, hao watoto walifika kupatana na kila mtu alitupa silaha zake chini, wakaungana wakaijenga amani.
Comme il est représenté, chaque tribu avec son essentiel travail. Et voici, nous avons un pêcheur, nous avons un chasseur, nous avons un cultivateur. Ces pêcheurs ici représentent les Vira ou bien les Bavira. Et aussi, ces chasseurs ici représentent les Bembe ou bien les Barega. Aussi, ces cultivateurs ici représentent les Bafuliru. Et comme vous le voyez, tous sont réunis ensemble. Et voilà, je vais vous lire un discours dont j'ai préparé pour une conférence.
Ça ne dépasse pas minute zenye balikupatia jury. Mtamsignaler s'il vous plaît.
Vous avez 3 minutes, kunabakia une minute et demie.
Ok, je vais lire ça rapidement. Comme on le connaît tous, que dans notre pays RDC, surtout dans nos territoires Mwenga, Fizi et Uvira, nous avons le problème du manque de la paix, d'unité, mais aussi du changement positif, et tout cela à cause tribale. Il faut savoir que tant que nous vivrons dans le tribalisme, jamais nous ne serons pas unis, et comme il n'y aura pas de l'unité entre nous, donc il n'y aura pas la paix ni de changement positif dans notre pays. Il faut bien voir combien de fois nos proches perdent leur vie et leurs biens à cause de ce tribalisme qui règne entre nous.
Une minute, s'il vous plaît.
Merci. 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 Applaudissez encore.
Huko ingine mikono tatu. Bon, kwa hii mkono moya kuko muti. Kwa hii mkono moya kuko muti. Bon, tena kwa hii mkono moya kuko jicho. Tena kule yulu utaona kuko njiwa iko na drapeau ya Kongo mukinywa. Bon, tunaanza explication. Bon. Hii mkono kwanza iko na mikono tatu. Ile utaona mkono moya iko na mikono tatu na muti. Hiyo ni inamaanisha kwanza l'art de vivre ensemble. Parce que hawezi ona mkono moya kuko mikono tatu, hawezi ona mkono kuko muti. Bon, ile yote inamaanisha l'art de vivre ensemble. Utaona hapa kuko jicho, mkono kuko jicho. Parce que mwenye hana macho ataka kutupia lijiwe hautaliona. Parce que hauna macho, ataka bakutupia lijiwe hauwezi ona. Donc sécurité ya kwanza ya mutu ni jicho. Sécurité ya kwanza ya mutu ni macho. Bon. Huku kuko mikono tatu yenye iko inabana kamba pamoja. Tunabana kamba kwa pamoja. Bon. Bon. Tunaona hii mikono tatu inamaanisha vie de cohabitation. Vie de cohabitation. Na hii ndege inamaanisha amani. Juu hakuwezi kuwa amani na hakuna sécurité jicho yenye iko hapa.